Shukran jazila baada hadhihi alamaliyati alhiwar. Kwa hiyo baada ya zoezi hili la afwa bitaaruf, zoezi la kujitambulisha. Alana inshallah nabda'u darsana kama hiya alada, lakin qabla bidayati darsina kama hiya alada nukarriru ma'a thumma na'udu thaniya litawdih ay lisharh. Kullukum bismillahir rahmanir rahim. اللغة العربية، اللغة العربية، مقاطع الكلام في القسم الثالث، مقاطع الكلام في القسم الثالث. أقنع، أقنع، مال، يميل، مال، يميل، يميل إلى الفقه، يميل إلى الفقه، مال إلى الفقه، مال إلى الفقه. أريد التخصص في الشريعة، أريد التخصص في الشريعة. أهذه هي الصيدلية؟ أهذه هي الصيدلية؟ تمسك، تمسك، كيس، كيس، جمعه أكياس، جمعه أكياس. أتعمل في الشركة؟ أتعمل في الشركة؟ إدام، إدام. البقل هو إدامنا، البقل هو إدامنا. هناك شرطة كيت وكيت، هناك شرطة كيت وكيت. قرر، قرر، كرر. طيب، اليوم إن شاء الله كما وعدتكم سابقا، أي قلت لكم سابقا، ما زلنا بعد في اللغة أي في لسان العربية، kwamba bado kama nilivyotangulia mwanzo kusema tuko katika lugha ya Kiarabu. Waqad yatasaalu albaadhu limadha nataallamu lughata alarabiyya, huenda akajiuliza mtu kwa nini tunajifunza lugha ya Kiarabu. Naam, nataalamu lughata alarabiyya biasbabin shatta, tunajifunza lugha ya Kiarabu kwa sababu mbalimbali. Minha fahamu kalami llahi jalla wa ala wa huwa alquran, kadhalika fahamu kalami nabii sallallahu alayhi wasallam bisuhula, lakin kadhalika fi hayati al-insan min almuhimmi jidda an ya'lama al-lughati allati yatahaddathuha banu adam. Katika maisha ya mwanadamu vile vile ni kujua lugha mbalimbali ambazo mwanadamu anazungumzia. Lianna man alima al-lughata faqad salima min ash-shar ahyana. Mara nyingine mwenye kujua lugha amesalimika na shari. Inawezekana watu wanamjadili kwa ubaya, ameenda sehemu na lugha inazungumzwa haielewi, kwa rahisi kumdhuru, lakini kama anajua, anawasikiliza, anajua wa jamaa kumbe wanapanga jambo lao hawa dhidi yangu tayari hapo. Kwa hiyo kama hii alada, kullukum maqati'ul kalam. Bado tuko katika vipande vya maneno fil qismi thalithi, katika kifungu nambari 3 tayari hapo. Na leo inshallah tutakuwa tuna takribani kama ibara au mufradat kwa maujumla ibara kama 10 hivi inshallah. Arju minka satastafid kathira, nataraji utafaidika sana kabisa, wa satatamatta'u kathira, na utaenjoy sana inshallah min khilali hadhihi aljumal, kupitia sentensi hizi. Tayib, kullukum aqna'a. Maana filu aqna ala wazni af'ala, tunayo filu inaitwa aqna'a juu ya uzani wa nini? Af'ala, katika fanu ya sarfu, si ndio? Aqna'a kwa maana amekinaisha, ametosheleza jambo. Aqna'a maana ipo filu qana'a, Hii ni thulathi. Qanaa amekinai mtu, lakini filu utakapoiongeza hamza, hata kama ilikuwa ni lazimu haikubali mafulu, ukiongeza tu aqnaa, hapo amekinaisha, inakuwa na maana inabadilika. Tushafahamiana hapo eh? Kwa mfano filu jalasa, jalasa filu lazim, ni kitendo cha filu lazim, si ndio? Lakini jalasa amekaa, jalasa amekaa, lakini ukiweka ajlasa, ukiongeza uzani wa afala, ameweka kitako. Kwa ukisema ajlastu alwalada, ajlastu tifla, nimemweka chini kwa maana yule mtoto mdogo. Tushafahamiana hapo eh? Ehe, ikiwa fariha harfu tatu, amefurahi. Lakini ukisema afraha, amefurahisha. Kwa ukisema afrahani kalamuka, maneno yako yamenifurahisha. Huwezi ukasema farihani kalamuka, haiwezi kujenga maana. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo aqnaa, amekinaisha. Tayari hapo eh? Ehe. Man yastati'u an yusarrifa hadha alfi'lu min madi min almudari ila almasdar. Nani anaweza kuiswarifu hii fi'lu kutoka fi'lu mali mpaka kuipata kitu kinaitwa masdar? Naam. Man yuhawil, nani atajaribu? Naam, bi sautin ali eh? Naam. Naam, man yastati'u an yusarrifa hadha alfi'la, nani anaweza kukiswarifu kitendo hichi? Kuswarifu ni ile kukibadilisha kutoka fi'lu mudhari, yani ukipeleke mudhari mpaka tuipate kitu kinaitwa masdar. Naam. Na hata tukipata hata ismul fa'il pia haina tatizo. Naam. Idhan fi'lu aqna, kwa hiyo aqna manake yuqni'u, kwa sababu af'ala yuf'ilu, si ndio? Ahsana yuhsinu, ndo kundi lao. Kwa aqna amekinaisha, yuqni'u anafanya nini? Anakinaisha. Aqni' kinaisha. Aqni'ni ukimwambia mtu ni kinaishe, sawa hapo eh? Aqni'ni, iqna'u kufanya nini? Kukinaisha. Uzani af'ala if'alu, si ndio? Iqna'u kukinaisha. Mwenye kukinaisha muqni'u. Mwenye kukinaisha nani? Muqni'u. Kama kitu itakuwa unaweza kusema wallahi hadha at-ta'amu muqni', hichi chakula tena kinakinaisha. Ana lastu bihajatin ilai, sina shida nacho, pengine ushatosheka nacho. Kula yaumi taakul, kila siku unakula. Muqni'u. Kwa sababu ismul fa'ilu, kama mnakumbuka vizuri, ismul fa'ilu ya filu iliyo uzani wa af'ala inakuwa mudhari aqna, tumesema yuqni'u, si ndio? Yuqni'u. Tumesema kwamba ismul fa'ilu ya filu ambazo zitakuwa kwenye uzani wa filu unaozidi harfu kuanzia 4 kwenda mpaka khumasi 5, unabadilisha hii mudhari yake yu unaika mu, mimu yenye dhumma ndio ika mu muk. Ukiangalia hapa tulichobadilisha na harfu hii unaipa kasra muqni'u, hapa tu mwenye kukinaisha, unakuwa unabadilisha hii tu yu unaika mim. Tulizungumza hiyo kanuni ya kutengeneza ismu fa'il kwa filu zinazoongezeka harfu, si ndio? Ukimwambia mtu hal anta muqni', umekinai, umekinai tayari, na muqni', ana muqni'. Tayib, kwa aqna'a yuqni'u aqni iqna'un muqni'u. Tayari hapo eh? Ikiwa qanna'u mwenye kukinai sana itakuwa ismu ni itakuwa sighul mubalagha au sighatul mubalagha, mwenye kukinai sana, si ndio? Tayib, kullukum mala, mala amemili upande mmoja, mala kitu kuzidi. Mala mudhari yake ndio hiyo hapo tunaiona, yamilu, baa, yabiu, kundi lao. Tufahamiana? Mala nini? Yamilu. Kwa hiyo baa yabiu bi' mil, mili upande mmoja, filu amri, sawa hapo eh? Masdari yake kumili, mailun. Mailu maana yake nini? Kumili ndo masdari, kwa sababu kuna aya kule iliyoeleza walipoamba wanaume hamtoweza kufanya uadilifu, kuna aya ikasema msimili mailan, kumili tena kuzidi vibaya, kalmuallaka, kama ule mtu aletundikwa au ananing'inizwa. Mailun, hii ndo masdar. Mala ni kuzidi, na mara nyingi filu hii inafuatana na harfu ya jari ila. Kuna filu za filu zinafuatana na harfu za jari maalum.
Kwa kusema yamilu ila alfiqhi, huyu mtu anamili kwenye fiqhi, maana yake anazidi, amezidi zaidi kwenye fiqhi. Kwa ukisema mala ila alfiqhi, mfano mala Muhammadun ila tafsiri alquran, amemili Muhammad katika tafsiri alquran, kwamba inakuwa ndo fani yake zaidi aliyojitakhasus, tunaita kujispecialize, takhassus tutaikuta. Kwa ina maana mala ila alhadith, kamili mtu kwenye hadithi. Kwa mala ni mtu kuzidi sehemu, unaita kubeza, kwa sababu yule bwana mala ila alhisab, kamili kwenye hesabu, kwenye hesabu ndo mambo yake zaidi. Mala ila fununi lughawiyya, tayari hapo kamili kwenye fani za kilugha, maana pengine swarfa hakadha, kwa filu mala. Au hata mfano unapendekeza rai, unasema wa ana amilu ila hadha rai, na mimi kwa ukweli naamili kwenye rai hii, naiona ndiyo yenye nguvu. Wa ana amilu, ana amilu, ana amilu ila rai ash-Shafi'i, si ndio? Mimi naamili kwenye rai ya Imamu Shafi. Mfano tayari, ana amilu ila rai ash-Shafi'i, sawa, naamili kwenye rai ya nani? Imamu Shafi'i, si ndio? Tayib, pengine katoa masala fulani ya kwa hiyo ndio filu amala, kumili ile kitu kuzidi, sawa hapo. Tayib, kullukum uridu takhassusa fi shari'ati. Nataka kujihusisha katika sheria. Sheria wanaosomea watu, kuna watu wanasomea maswali ya sheria tayari hapo eh? Kwa hiyo mtu yeye kazungumza uridu takhassusa. Takhassusa inatokana na masdari hapo ilipo ya filu, filu gani? Takhassasa, si ndio? Filu ya filu takhassasa. Takhassasa, takhassasa ni mtu kujihusisha. Kule kwa Kiingereza tunaita specialize. Ukisema yule bwana kajihusisha na maswali ya kompyuta tu, kwamba anataka akasomee mambo ya kompyuta tu kama fundi wa kweli kweli, so wa kubabaisha. Tushafahamiana. Kwa mtu anaweza uridu takhassusa fi sharia, mimi nataka kujispecialize, kujihusisha katika sheria, kwamba anakwenda kusomea maswali ya sheria tu tare diqqatan, yani kwa undani kabisa. Tujafahamiana hapo. Na mwingine anaweza kusema uridu takhassusa fi qiraati alquran, nataka nijihusishe katika visomo mbalimbali vya Qur'an. Na mwingine anaweza kusema waqad yakulu al-akhar, mwingine anaweza kusema uridu takhassusa fi ilmi al-faraidhi, nataka nijispecialize katika ilmi al-faraidhi, ilmu ya mirathi. Uridu takhassusa fi al-fiqh, nataka nijihusishe katika maswali ya nini? Fiqh, takhassus. Naam. Tayib, man yastati'u an yukawwina aljumlata, nani anaweza kutunga sentensi biistikhdami kalima at-takhassus, bimaana an yughayyira huna, abadilishe hapa, an yastakhdima hataini alkalimataini, atumie haya maneno hapa mawili, bal an yughayyira fi hadha almakani, abadilishe sehemu hii kwenye fi sharia. Naam, man yastati', man yuhawil. Naam, man yuhawil. Naam. Uridu takhassusa fi ta'limi, kwa nataka nijihusishe katika maswali ya ualimu, yani ndio kusomesha, masdari ya allama. Naam. Al-akhar. Naam. Ya Harun, naam. Madha turidu an tukhassisa? Naam. Fi al-khiyata, nataka nijihusishe ni takhassus, yani nijihusishe katika maswali ya nini? Khiyata, maswali ya ushonaji wa nguo, khiyata. Khiyata, masdari ya khata. Tayari hapo. Tayib. Kullukum ahadhihi hiya as-saydaliya? Naam, anta turidu shiraa ad-dawa au al-adwiya, unataka kununua maswali ya dawa. Dhahabta ila makani malakin lasta bimutaakid, umeenda sehemu fulani lakini huna uhakika anna hadhihi hiya as-saidalia am la, kuwa hii ndo saidalia au kwa ukauliza ahadhihi hiya, je hii ndo aswaidalia, duka la dawa? Swaidalia lile inaitwa pharmacy kwa Kiingereza wanaandika ni pharmacy, duka la dawa, yani duka maalum la jinsi ya maswali ya kuuza dawa, ndio inaitwa kwa Kiarabu nani? Swaidaliyatun. Yule anayeuza dawa swaidaliyun, Muuza dawa, yule ambaye anauza pale. Likiwa duka ambalo linauzwa dawa tunaita swaidaliyatun, ni pharmacy. Wa hadhihi hiya swaidalia. Je, hili ndo duka linalouzwa dawa? Pengine ghaira maftuh, halijafunguliwa. Naam, hadhihi hiya swaidalia, ndiyo hili ndo duka. La, laisat hiya, laisat hadhihi as-saidalia au laisa hadhihi hiya swaidalia, hili silo duka linalouzwa dawa. Bal tika, lile pale. Tufahamiana hapo eh? Au hunak. Mafhum? Tayib. Kullukum tamassaka. Ma maana fi'lu tamassaka? Tamassaka bisunna. Ma maana fi'lu tamassaka? Ameshikamana, si ndio? Yatamassaku, anashikamana. Unaweza kumwambia mtu yatamassaku, yatamassaku, tamassak fi'lu amri, si ndio? Tamassak bil Qur'an, shikamana na Qur'an. Mathalan. Mara nyingi nafuatana na fajari bawe mbele, sawa hapo eh? Kwa hiyo ndo fi'lu maana tamassaka. Kullukum kisun, jam'uhu akyas. Maana kalima kisun, ukiongea kisu kwa Kiswahili utaona kama ndo kisu, lakini si haimaanishi ndo kisu kwamba ndo kinaitwa kwa Kiarabu. Kisu ni mfuko. Kisu maana yake nini? Mfuko. Kipolo kinaitwa hapo hapo, kinaingia kwenye kisu. Mifuko midogo midogo hii. Sawa, mfuko huu tunaujua kikawaida, mfuko huu hivi vinavyoingizwa pengine sukari au hata ile mifuko ya kukamata mkononi tunaita kisu. Kwa hiyo hata kama hii mifuko iliyoingia ya kipolo hii ya 500 500 pia tunaita nini? Kisu. Hii mifuko ya kichina china hii midogo midogo iliyoingia sasa hivi yenye maua maua au nini inaitwa nini? Kisu. Ikiwa miwili kisani, ikiwa mingi tukiweka jam maana tunamaanisha jamu wingi, akiasu mifuko. Kwa hiyo unaweza kuuliza kwa Kiarabu, man indahu kisun, nani ana mfuko? Pengine turidu an tudkhila samak, unataka uingize samaki. Man indahu, nani anao yeye? Ukitaka kuuliza kwa Kiarabu, man indahu kisun, nani ana mfuko? Ana indi, mimi nao, si ndio? Ana indi, ukisema mimi nao, ana indi. Ukisema la ahad, hapana yoyote ane mfuko. Fahamiana hapo eh? Tayeb. Kwa kisu mfuko, kisani akiasu mifuko, jamu taksiri. Kullukum ata'malu fi sharika? Ma maana hadhihi al-ibara ya jamaa bilughatina sawahiliya? Kwa lugha yetu ya Kiswahili ina maana nini? Ata'malu fi sharika, anta salta shakhsan ma wa anta ta'lamu anna hadha ash-shakhs kana ya'malu fi makanin ma, kwamba unamuuliza mtu fulani na unajua huyu mtu kwamba alikuwa akifanya kazi sehemu fulani. Ata'malu fi sharika, je, unafanya kazi katika kampuni? Kwa hiyo kampuni kwa Kiarabu neno sharikatu. Usikajiuliza sasa ile kampuni, mfano unataka kujieleza, umeulizwa swali kama hapa anauliza ata'malu, hii alil istifhami kwa kuulizia, je, ata'malu fi sharika, je unafanya kazi katika kampuni? Kwa hiyo kama jawabu anafanya aseme vipi? Ajal, si ndio? Ajal maana yake ndio eh? Sasa na naam, a'malu nafanya kazi, fi sharika, katika kampuni. Sharikatu ndo kampuni. Sasa ikiwa unamuuliza mwanamke, tunajua fi'il mudhari ya kiume na kike kuna tofauti. Yujadu alfarqu baina amri almudhakkari walmuannathi fi lughatina alarabiyya. Katika lugha yetu ya Kiarabu kuna tofauti. Ata'malina ingelikuwa mwanamke, ata'malina fi sharikati ya Husna. Husna unafanya kazi kwenye kampuni. Mwanamume ata'malu, ndio inabakia kama hivyo. Jawabu atakapojibu iwe mwanamume mwanamke ni ajal ndiyo, au naam ndiyo, zote harufu za kukubali. So a'malu kwa wewe ukijibu mimi ninafanya kazi fi sharika, la a'malu fi sharika, sifanyi kazi kwenye kampuni. Tayib, kullukum idamun. Ma maana idamu ya jamaa? Idamu ni kitoweleo, na kitoweleo kinaweza kuwa ni mboga au pengine ni samaki, inawezekana. Tushafahamiana hapo eh? Idamun Kitoweleo. Fahamiana hapo eh? Kwa hiyo anasema albaqlu, mfano tumetunga sentence albaqlu mboga, kwa Kiarabu inaitwa baklu mboga eh? Inawezekana baklu mchicha, mboga ya mchicha, baklu matembele, si nini, tayari hapo eh? Albaqlu mboga, huwa idamuna, ndiyo kitoweleo chetu. Tafahamiana hapo eh? Pengine mtu kakuuliza mal idamu, ma idamu liyau, leo kitoweleo ni nini? Tayari hapo eh? Alyawm insha Allah albaqlu huwa idamuna, mboga itakuwa ndio kitoweleo chetu. Idamuna, mafhum. Mara nyingine pia huitwa udumun, na matamshi mawili, idamun au udumun. Tafahamiana hapo eh? Kuna hadithi moja Mtume alizungumza siku moja katika maswali ya chakula akasema khairul udumi al-khallu, kitoweleo bora ni siki. Watu walikuwa wanakula mikate kwa siki wakati huo. Sawa. Neno idamu, kitoweleo ni vitu vingi, inawezekana ikawa ni ndizi, ikawa ni nini, haimaanishi kwa ni samaki tu. Tutafahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hiyo neno baklu hapa tumepata faida kwa ni mboga. Kumbe ukisema kwa Kiarabu ufadhilu albaqla, napenda nini? Mboga. Ana la ufadhilu albaqla, mimi sipendi mboga. Ufadhilu albaqla, napenda nini? Mboga. Tayib. Bila aswida, kwa ugali, si ndio? Tayib, kullukum hunaka shurtatun kaita wa kait. Kuna askari kibao. Hunaka kuna shurtatu, wingi wa shurtiyun. Askari akiwa mmoja anaitwa nini? Shurtiyun. Askari shurtiyun ndo askari akiwa mmoja. Wakiwa wawili shurtiyani, si ndio? Wakiwa wengi wanaitwa shurtatun, askari. Shurtatun, fu'latun, uzani wa kisarfu eh? Kwa hiyo huyu pengine driver wa gari anaeleza hunaka shurtatun kaita wa kait, kuna askari wengi kadha wa kadha. Hili neno kaita wa kait ukirudi hata katika kamusi la lugha lazima yafuatane mawili, lidabada kadha wa kadha. Maana yake wengi wanasema wenyewe wataalamu wa lugha, hata ukiangalia kwenye kamusi ya Mu'jamul Maani ameeleza hicho kitu, anasema kwamba hii inatumika katika kama ni kinaya, fumbo la kuwa kitu kiko kingi sana au wengi sana, sio kawaida. Maana yake kadha wa kadha eh? Tayari hapo. Kwa hunaka shurtatun kaita wa kaita, wako askari kibao. Mfano mtu akikuuliza hal tujadu al-asmak fi suq, samaki wako sokoni. Au mfano mtu anakuuliza pengine atujadu al-asmak fi suq, samaki sokoni wanapatikana? Tujadu, unaambia naam, kaita wa kait, kibao. Kaita wa kait. Na inasuhi kusema kaiti wa kaiti pia ipo. Ukirudi kwenye mujamu, kamusi ya Mu'jamul Maani tare, katika kamusi kubwa nzuri sana, kaiti wa kaiti. Ukizipata kamusi hizo nzuri, kuna kamusi inaitwa Mu'jamul Maani na Mu'jamu Shamil, ni kamusi nzuri. Mu'jamu Shamil amekuswarifia mpaka masdari ya fi'lu, mpaka mudhari yake. Kama huwezi ukazipata hivi dukani, ingia kwenye Google, kwenye Play Store, download, utazipata kama una simu kubwa. Mu'jamu Shamil na Mu'jamul Maani ni kamusi nzuri sana. Kwa safilu kama itakuwa ina maana zaidi ya moja, anakupa zaidi ya maana ile moja na anakuonyesha namna inavyoweza kutumika. Tayari hapa kwa kaita wa kait, maana yake kitu nikoweza kusema kaifa lasmaku lyauma, leo samaki vipi? Au kaifa alburtuqalat, machungwa vipi? Tujadu, alhamdulillah, kaita wa kaita yako kibao. Anta wa maluk faqat, wewe na pesa yako tu, si ndio? Tayib, kullukum qarrara. Hapa tuna filu mbili, moja biqaf qarrara wal ukhra, na nyingine bikaf. Mal farqu baina hadhaini alfilaini, ni ipi tofauti jamani baina filu qarrara biqaf wa karrara? Naam, man yastati'u an yufarrika, nani anaweza kutofautisha? An yufarrika lana, kutofautishia sisi baina hadhaini alfilaini, baina hizi filu mbili, qarrara wa karrara. Naam, huma ala wazni wahid fi nafsi alwazni, ziko uzani mmoja. Wa fa'ala, Lakini min jihati maana, kwa upande wa maana, yakhtalifani zinatu au mukhtalifani, ni zenye kutofautiana, si ndio? Qarrara ya juu kwa qaf, ameamua. Qarrara ameamua kufanya jambo. Kwa hiyo usijiulize kwa Kiarabu nataka nikaamua bwana kuenda mjini sasa baada kwa kitu fulani sio kipata. Qarrara yuqarriru, yuqarriru anaamua, kuamua. Tushafahamiana jambo. Lakini karrara ya chini amerejea, amerejea jambo, ndo amekariri. Kwa hiyo ndio hapa karrara yukarriru takrir. Hata kule shuleni kwenye Kiswahili kuna kitu kinaitwa takriri, kujirejea rejea neno. Neno la Kiarabu ile kwa huko ni masdar. Kwa maana qarrara ameamua ya juu, yuqarriru anaamua, qarrir amua, takrir kuamua. Ingapi ya takriru pia report ile ambayo watu wanaandika inaitwa kwa Kiarabu takrir. Lakini karrara hii ya chini amekariri, ndo amerejea rejea jambo. Ai raddada yuraddidu taraddada. Kwa karrara yukarriru karrir takrir. Tufahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni ibara zetu za leo hii. Kwa hiyo bil istifada bi akthar al istifada, kwa faida zaidi turejee tu kwamba tulikuwa tuna fi'il inaitwa mwanzo aqnaa, amekinaisha. Tukaona kuna mala amemili kitu amezidi hivi, yamilu mil mailun, tukapata mpaka masdar. Mailun itakuwa mwenye kumili mtu. Unaweza kusema kwa Kiarabu ana mailun ila alhadithi, mimi ni mwenye kumili kwenye hadithi, kama ni ismul fa'il. Kwa safilu iliyo kwa mfumo wa mala au baa bai'un, ismul fa'il yake huwa inazalika hamza fulani. Tufahamiana. Qama qaimun, nama naimun. Kwa hiyo mala mailun, ikiwa mwanamke mailatun itaongezeka hivyo. Kwa yamilu ila alfiqh. Tayib, uridu takhassus, nataka kujihusisha, kujispecialize, yani ya unataka we usomee tu hicho kitu visharia katika masala ya sheria. Tayari hapo eh? Tayib, ahadhihi hiya swaidaliyatu, je, hili ndiyo duka la dawa? Tufahamiana hapo eh? Pharmacy ndio. Kadhalika filu tamassaka, ameshikamana na jambo. Kadhalika kisu mfuko, akiasu mifuko. Atamalu fi sharika, je unafanya kazi kwenye kampuni? Kwa mwanamke ataamalina eh? Sawa hapo eh? Na jawabu tumeshajalia kutoa. Idamun kitoweleo. Ukisema laisa li idam, sina kitoweleo. Uridu tabakha al-asida, mfano uridu tabakha al-asida, nataka kupika ugali. Asida, asidati, uridu tabakha al-asida, nataka nipike ugali. Lakin mali, sina mimi. Idamun muwafiq, ay idamun munasib, sina kitoweleo kilichokuwa mnasaba. Maana pengine nacho lakini hakiendani na sembe penyewe sikipendi, pengine idamu mali idamun munasib, sina kitoweleo kilichokuwa mwafaka. Angalau upate mchuzi wa pweza, upate maraqul ukhtubut, mchuzi wa pweza, si ndio? Au maraqul habbar, mchuzi wa ngisi, hakadha. Tayib. Kwa kadhalika tukaona kwamba kuna albaqlu huwa idamuna, mboga ndio kitoweleo chetu. Hunaka shurta, kuna askari. Kadhalika tuna kaita wa kaita. Kaita wa kaita maanake ni kibao tele maaskari yako kwa barabara. Kadhalika qarrara ameamua, na karara amerejea rejea neno. Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum jazila shukri lihusni istimaikum wa taunikum ma'i mundhu alifi darsi ila yaihi. Mwisho sina budi siwa kushukuruni sana kwa usikilizaji wenu na mashirikiano yenu mazuri tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Lakin kadhalika nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi ad-durus khilala hadhihi alqanat. Tunashukuru wafuatiliaji wote na wasikilizaji wote khilala hadhihi alqanat, kupitia channel hii allati tudarrisuka al-lugha al-arabia, ambayo inafundisha lugha ya Kiarabu. Min huna al-markaz al-ijtimaa fi hayi Kidoti Zanzibar, kutoka hapa markazi ya ijtimai Kidoti Zanzibar. Lakin akhiran Wahiya akhir, mwisho na ni mwisho. Atamanna lakum hayatan saida aina ma kunta fil alam, na kutakia maisha mema popote ulipo ulimwenguni, wa haya wa rizqan wasi'a, na riziki za wasa, wa ilman nafi'a, na ilmu yenye manufaa, wa fahman jayyida, na ufahamu mzuri, fil ulum, katika ilmu mbalimbali. Akhiran aqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi almuqbil, ma'a salama, wada'an ila liqa.